Na nilipowauliza mpo Mafinga nyinyi kwa nini mnakuja kwenye eneo langu? Akasema kuna raia moja alikuja kututembelea hapa, basi huyu raia anaitwa Mohamed Gaili, alitupa sisi tujenge. Nikasema aliwapeje eneo ambalo ni la kwangu mjenge nyie? Akasema sisi hatujui, lakini tulipewa. Kwa unyenyekevu mkubwa, mwenye dhamana ardhi, waziri wetu mpendwa kabisa, msikivu, aweze kutuma watu wachunguze kwa undani wananchi wanaoishi eneo hili wapo, viongozi wapo, kama ni kweli huyu Mohamed Gaili aliwahi kupatikana kwenye eneo hili, kama wanamtambua, ndipo sasa watoe maamuzi.
Nicholaus Mgaya Boimanda, mkazi wa mji wa Mafinga mkoa wa Iringa, ameiangukia serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa msaidizi wake Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi kuingilia kati mgogoro wa ardhi kati yake na Baraza la Waislamu Wilaya ya Mufindi BAKWATA ili kuweza kupata haki yake na kuendeleza eneo hilo ambalo limekuwa na mgogoro wa muda mrefu, akiamini serikali ni sikivu na ana imani haki yake itapatikana. Akisimulia Mgaya amesema kuwa eneo hilo lenye hekari 20 alinunua mwaka 1998, wakati huo ikiwa ni kata ya Saohill kijiji cha Changarawe, ambapo sasa hivi ni kata ya Changarawe, na alinunua eneo hilo kwa Daniel Mahenge ambaye kwa sasa ni marehemu, ikiwa lengo lake ni kujenga shule na chuo katika eneo hilo.
Nimekuweko Mafinga toka mwaka 84. Nilikuwa na mzee Daniel Mahenge na mke wake na watoto wake, tumeishi kama familia. Na baadaye nikiwa hapa Mafinga, mzee Daniel Mahenge aliamua kuniuzia eneo lake ambalo mimi mwaka 84 napoingia Mafinga nimeona akilima na trekta. Kwa hiyo akasema, mwanangu, naomba nikuachie eneo hili maana mimi siwezi kuendelea kulima tena na umeshakuwa mji sasa. Akaona aniachie mimi kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kujenga shule. Nilipokuwa nimeanza kujenga, baada ya kuwa tumemalizana mawasiliano ya familia na yeye, nilipoanza kufika kwa ajili ya kujenga, nileta greda liweze kusembua kwa ajili ya kuanza kujenga, ndipo nilipokutana na kundi la watu waliojitambulisha kuwa wao ni Waislamu wapo kwenye mji wa Mafinga. Na nilipowauliza, mpo Mafinga nyinyi kwa nini mnakuja kwenye eneo langu? Akasema kuna raia moja alikuja kututembelea hapa, basi huyu raia anaitwa Mohamed Gaili, alitupa sisi tujenge. Nikasema aliwapeje eneo ambalo ni la kwangu mjenge nyie? Akasema sisi hatujui, lakini tulipewa. Basi mchakato ukaanza wa kutafuta haki kwenye baraza la ardhi. Kwa hiyo baraza la ardhi likafanya mchakato ule wa kumuhitaji Mohamed Gaili aonekane kwenye eneo hili ili aweze kueleza alilipata wapi eneo kama hili, yeye akiwa raia wa kigeni. Kwa hiyo alitafutwa, mara kutafutwa kwa muda mrefu hakuweza kupatikana kabisa. Kwa hiyo baraza likaamua kuniruhusu niendelee na ujenzi ule kwa sababu walitambua eneo lile ni langu, na hasa kwa sababu hata Mahenge ambaye sasa ni marehemu, mke wake bado yupo, alipokuja kutoa ushahidi kwamba yeye ndiye mwenye eneo alinipatia mimi, tukawa tumeachia hapo. Lakini kilichoendelea mbele sikijui. Ninachoweza kujua ni kwamba ikiwa serikali yetu ina upendo na sisi raia wananchi wao, watende haki Kwenye maeneo ambao watu wengi hutumia nguvu, aidha kwa kutumia fedha, aidha kwa kutumia viongozi waliokosa uaminifu. Serikali itusaidie kutenda haki. Mimi ninachokihitaji hapa ni eneo langu niruhusiwe kuliendeleza kama mipango ilivyopangwa. Mimi naomba ikiwezekana, kwa unyenyekevu mkubwa, mwenye dhamana ardhi, waziri wetu mpendwa kabisa msikivu, aweze kutuma watu wachunguze kwa undani wananchi wanaoishi eneo hili wapo, viongozi wapo, kama ni kweli huyu Mohamed Gairi aliwahi kupatikana kwenye eneo hili, kama wanamtambua, ndipo sasa watoe maamuzi. Na vyombo vingine vinavyohusika, ikiwa ni raia wa kigeni alifika mahali hapa, manake alipita kwenye taratibu za vibali ambavyo wahusika na vibali wapo. Ikiwa wahusika na vibali wapo, pia watuonyeshe kama aliwahi kufika mahali hapa akiwa na kibali ambacho kilimruhusu yeye kuomba eneo mahali hapa.
Nina taarifa fupi ambayo mama mke wa Boimanda alikuja siku ameanza kufyeka. Sisi kama majirani tulimtaarifu kwamba hii miti imetumia watu wenyewe. Maana kuna mwaka mmoja alivuna mama huyu miti hapa. Hii milingoti tunajua unavuna alafu tena inachipua. Alivuna yeye mwenyewe, alituma fuso karibu tatu akavuna hapa mwenyewe mama huyu mke wa Boimanda. Lakini safari hii tukamtaarifu umetuma watu, akakana na alikuja. Alipokuja alichukua polisi wakaja kwa wachukua wale watu wanafyeka hapa.
Mimi nilikuwa katibu wa baraza kwa wakati huo mgogoro huu unaingia kwenye ofisi yetu. Nachotambua mgogoro huu ulikuja baina, mlalamikaji alikuwa ni baraza la Waislamu wa BAKWATA kwa maana ya wilaya Mufindi, na baada ya kufika kwenye baraza letu walitoa mashtaka hayo dhidi ya Boimanda Mgaya. Baraza lilimtafuta Boimanda Mgaya likampata baada ya kumwandikia summons afike ofisini. Alifika ofisini Boimanda, na baraza la Waislamu walitoa maelezo yao kwamba wao wana umiliki wa eneo hapa ambalo walikabidhiwa na mtu mmoja anaitwa Mohamed Gairi. Baada ya kutoa maelezo hayo, tulimsihi Boimanda aweze kujibu maelezo ya baraza la Waislamu. Alitoa maelezo na yeye kwake kwamba yeye anachotambua eneo hilo ni miliki yake halali, na alinunua kwa mtu mmoja anaitwa Mzee Mahenge, jina lake linatoka kidogo la kwanza, lakini anaitwa Mzee Mahenge, ambaye kwa wakati ule Mzee Boimanda alidai kwamba ni marehemu huyo Mzee Mahenge. Baada ya kupata maelezo ya pande zote mbili, tuliwaomba wote pande zote mbili, kwa maana ya Mzee Boimanda aende akalete mama wa marehemu ambaye ni mke wa Mzee Mahenge ofisini, kwa maana atakuwa shahidi namba moja kwa upande wake, lakini pamoja na baraza la Waislamu ambao wao walikabidhiwa, sio eneo ambalo walikuwa wamenunua kwa sababu walikuwa hawana document ya manunuzi, pia baadaye walikabidhiwa na mtu huyo ambaye namtaja kwamba ni Mohamed Gairi, naye wamlete huyo muhusika Mohamed Gairi aweze kufika barazani na yeye aweze kutoa maelezo, kwa sababu yeye ndio mmiliki halali wa eneo hilo kwa mara ya kwanza, na tujue kama baraza eneo hilo alipata au alipataje. Walifika barazani siku ya kwanza ambayo ilikuwa imepangiwa, na kwa maelezo yao baraza la Waislamu ambao ndio walikuwa walalamikaji walidai kwamba Mohamed Gairi hajaweza kufika kutokana na umbali aliyopo, kwa sababu hakuwa Mtanzania yule bwana, yeye alikuwa ni Msomalia. Kwa hiyo baada ya kushindwa kufika ikabidi kesi ile iahirishwe, kwamba wanatakiwa wamtafute muhusika huyo Mohamed Gairi. Otherwise kama sio kutafuta muhusika, basi watafute document ambayo Mohamed Gairi alifanya makabidhiano kati ya Mohamed Gairi na baraza la Waislamu BAKWATA kwa maana ya wilaya ya Mufindi. Baada ya kesi hiyo kuahirishwa, siku ya mara ya tatu au awamu ya tatu walikuja wakiwa hawana huyo bwana Mohamed Gairi. Badala yake walikuja na barua ambayo walieleza kwamba imeandikwa na Mohamed Gairi kulithibitishia baraza kwamba eneo hilo ni miliki halali au ni eneo halali la huyo bwana Mohamed Gairi. Badala yake barua ile inaeleza kwamba aliwakabidhi hao baraza la Waislamu baada ya yeye kuondoka kwenye nchi hii na kuelekea kwa Somalia.
Kwa jina naitwa Charles Makoga, diwani wa kata ya Isalawanu katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Na katika halmashauri ya mji wa Mafinga ni kweli migogoro ya ardhi imekuwa ni mingi sana, na imekuwa mingi na inatokeana na hasa watumishi wa idara ya ardhi, au kwa sasa tunasema division ya ardhi.
Yaani kuna watumishi, sio wote, kuna watumishi wengi ambao sio waaminifu, ambao nao wameweza kutuingiza kwenye migogoro mingi sana. Na ukiangalia kwa nyuma tumefuatilia sana, hata kipindi kile walivyokuwa wanatoa ofa, yani ofa unajua zamani zilikuwa zinatolewa kwenye halmashauri yenyewe. Sasa watu walikuwa wanatoa ofa, unakuta kiwanja kimoja kina ofa 2, 3, 4, ambapo sasa inaleta migogoro mikubwa kwenye ardhi. Lakini na sisi kama madiwani tutasimamia kuwatetea wananchi kwenye haki zao.